Habari za jioni, mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Kamili TV. Habari zilizotufikia hivi punde zinasema kwamba Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi amefariki dunia leo tarehe 29 ya mwezi wa pili mwaka 2024 majira ya saa 11 jioni katika hospitali jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu kwa maradhi ya ugonjwa wa saratani ya mapafu. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametangaza msiba huo leo, ambapo amesema Mzee Mwinyi alikuwa akipatiwa matibabu tangu Novemba 2023 London, Uingereza, na baadaye kurejea nchini na kuendelea na matibabu katika hospitali ya Mzena. Rais Samia ametangaza siku 7 za maombolezo kuanzia kesho kufuatia kifo hicho. Mwinyi pia aliwahi kuwa rais wa Zanzibar na ni baba mzazi wa rais wa sasa wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.